Don Expo, where you meet your favorite celebrity in detail.
Kuwa unazidi kuitetea nafasi yako ya CEO kwa maana ya unazidi kuongeza investment kama unavyosema, zingine zinakuja though zitakuja kimya kimya, lakini wengi sana wanatamani kufanya biashara na watu ambao wanawake zao, kwa maana unajua kwenye mafanikio ya kila mtu, mtu wake wa pembeni ana mchango mkubwa kila mwanaume, hata mwanamke mume wake ana mchango pale.
Kwenye mafanikio ya kila mwanaume nyuma kuna mwanamke shupavu kabisa. Kwenye mafanikio ya kila mwanamke sijui kuna mwanaume nyuma ya. Kweli kabisa,
Sasa Poshy Queen ulisema utamuoa, lakini tunaona slow slow, unasema leo na nini na nini, ndoa ni lini? Watu tunatamani vitu official hapo, angekuwepo Poshy.
kweli kabisa, kweli kabisa. Swali lako ni very important na mimi I'ma be honest. Unajua sisi ni vijana. Unapokuwa kijana ndo wakati mgumu sana ku make decisions. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, lakini kama ulivyosema kwamba mimi ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha ashua ni kwamba okay, yupo kwenye mahusiano amesettle. Ni kitu kizuri, lakini pia kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri as mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Najua nikiongea hivyo wangu watacheka hapa lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kama moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo niombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi, kuna husdas pia, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia umeona, kwa hiyo bora unyamaze tuone kwamba bwana join hapa.
Havifanikiwi.
I love her so much, she makes me so happy and I'm cool, I'm okay. Mimi kijana but love her so much, I swear that.
Yeah, tumalizie.